Najuta, yeah, oh, najuta, najuta, oh mama, wo, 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 wo.
Changu nikale nyama.
Nyama nyama, nyama nyama ya ndewa.
Nyama nyama ya ndewa.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama, nyama nyama ya ndewa.
Nipeni kisu changu nikale nyama.
Nyama nyama, nyama nyama ya ndewa.
Hizo ndoto mnazoziota iko ni kivuli, na huyu mtu aliwekwa msukule na ameshakufa,
Amekufa?
na chanzo cha kifo chake aliyemweka msukule kakosea masharti.
Sasa mtaalamu, nani anahusika na haya yote?
Usiharakie kufahamu kwanza hilo, utasababisha tatizo kubwa sana, afu utashindwa kulizuia.
Asa mganga unatusaidiaje juu ya tatizo hili?
Mimi msaada wangu, tuanze kuondoa kwanza kivuli, alafu tunafuata tiba ya huyo kumfahamu.
Sisi tumekuja kwako, tunahitaji utusaidie. Wewe ulituambia huyu binti amewekwa msukule na tayari ameshakufa. Kilichobaki hapa sisi ni kumtambua nani aliyemweka msukule, kwa sababu mimi nashutumiwa kama mimi ninahusika na kumficha huyo binti.
Awali nilikueleza usitake kutambua kwa haraka, itakuja kusababishia tatizo kubwa sana, utashindwa kulizuia. Nimekwambia tuanze kuondoa kivuli, alafu hilo lingine linafuata.
Asa kwa mganga unatusaidiaje?
Ndio maana nikasema msiwe na haraka, na huyo atakuja yeye mwenyewe tukishafanya vitu vyetu tutamfahamu, ila kwanza tuondoe hili.
Asa mganga, sisi tutamuelewaje ndo kama yeye alofanya hilo tukio?
Mimi nitafanya dawa zangu na mtamfahamu aliyofanya hili.
Ah, sawa, sisi tunakutegemea wewe.
Hapa limefika kwa mganga Babu Chanjeo, mwisho wa matatizo.
Hii ni dawa imetoka kwenye chakula hichi, na laiti kama ungekula ungekuwa chizi au ungekuwa taira.
Ina maana alikusudia kuniua.
Ndio, na hapo inaonyesha kabisa unapita mtu anakufuatilia kwenye masuala yako.
Sasa mtaalamu, hatuwezi kumjua ni nani.
Ninavyoiona hii dawa, kuna mtu namuhisi, ila nitafanya utafiti wangu afu majibu yatapatikana vizuri. Utafiti. Shape. Hata haya maji yaliharibiwa pia.
Ina maana ipo serious kwa ajili ya kunizuru?
Hivyo ndivyo hali halisi ilivyo.
Tunafanyaje?
Wewe niachie mimi. Nitafanya utafiti wangu, majibu yatapatikana. Kila kitu kitakuwa sawa.
Haina shida.
Yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, ubaya utalipa hapa ulimwenguni.
Dada, samani. Samani tena.
Bila samahani.
Habari.
Salama.
Nilikuwa namuulizia msichana mmoja anaitwa Tausi. Sijui unamfahamu?
Anafananaje?
Ni mfupi hivi. Ana rangi, yaani ni mweupe mweupe.
Ah, nishamfahamu.
Afadhali. Samahani, unaweza kunielekeza anapoishi?
Ukipita na hii njia, ukikunja kuna nyumba kubwa hapo.
Ah, kuona kunja.
Eh, ndio hapo hapo.
Oya wewe. Tulia. Nani amekwambia uweke dawa kwenye chakula changu?
Kwani wewe kaka vipi?
Vipi nini sasa?
Bro, samahani. Mke akunjwi hivi.
Wewe unanijua mimi?
Wewe mimi unanijua?
Kwa nini unaingilia visivyo kuhusu? Wewe unanijua mimi?
Wewe unanijua?
Unajua mimi? Unajua mimi? Wewe unasikia? Nitakuua.
Wewe nitakuua. Sasa hivi mbona kwa mambo ya shamba
Anazingua mtoto. Mimi naongea na yule binti, unaona? Kuongea na yule binti, yule binti kaletea chakula, chakula chenyewe kaweka dawa. Sasa mimi naongea naye, huyu yeye anaingilia.
Kaweka dawa.
Kaweka dawa. Na sasa mimi naongea naye, huyu baadaye anaingilia, inamhusu sasa huyu.
Sasa nikwambie mimi chakula sijaanza kuuza leo wala.
Ah, unaniongelea au sio? Unanibishia?
Shape, mimi nakujua bwana. Hebu acha ukorofi. Iko chakula kenyewe kipo wapi?
Chakula nimeshamwaga, hawezi kuniletea sumu mimi nikala mwanangu. Mimi sijui chakula dawa yake ya nini.
Ona sasa. Kumbe chakula ushamwaga, unakuja unaanza kupigana pigana hapa, utakuja kuleta kesi. Akienda kukushtaki kwamba leta ushahidi unautolea wapi? Wewe binti, hebu nenda epusha shari.
Ila wewe.
Wewe nini?
Oya.
Acha habari hizo bwana. Ah, bro vipi?
Fresh.
Wewe mgeni maeneo haya?
Eh, ndio mimi ni mgeni.
Pole.
Shukrani.
Nimegonga muda mrefu, kumbe ndani haupo. Alafu nahisi kama kuna mtu.
Nyashi, unawezaje kuja pasipokuwa na taarifa? Ikiwa unajua fika kwa wiki mzima mimi naye hatujaonana. Ulikuwa unategemea nini?
Tuingie ndani tuongee ili ujue nimekuja na shida gani.
Sikiliza, sina muda wa kuzungumza na wewe. Naomba uende.
Hebu nisikilize japo kidogo ili ujue nimekuja na shida gani. Mbona unakuwa hivyo?
Unanielewa lakini? Siwezi kuzungumza na wewe. Sipo sawa. Naomba uende. Wacha nijiweke sawa kwanza kiakili. Nikiwa sawa mimi nitakuja kwako pale. Tutazungumza.
Kwani unaonaje kunisikiliza kidogo tu, dakika mbili tu ndani tunaongea, au unataka tufaidishe watu hapa nje?
Naomba uende. Nyashi nenda. Nyashi nenda bwana.
Shape, naomba tuzungumze basi.
Mo, leo sipo sawa, naomba uniache. Nikiwa sawa nitakuja kwako.
Nyashi, na mazungumzo na wewe.
Nani? Karibu.
Asante.
Wewe umfuata nini hapa? Umfuata nini nakuuliza?
Lakini kaka, usingenisikiza kilichonileta.
Cha kukusikiliza mimi wewe nini? Ingekuwa kitu cha kunisikiliza, kwa nini usinisikilize mimi wewe? Siku ile kwa nini usinisikilize?
Lakini kaka, unajua mimi kuna jambo limenileta hapa nikwambie.
Kilichokuleta najua. Mimi ndio najua. La laiti kama ingekuwa kitu cha kusikiliza, ungenisikiza mimi nilikuwa nakwambia tumfungishe ndoa. Lakini kwa sababu ulikuwa na lako au lenu moja na kuhalalisha zinaa, ndio maana ukafanya yale. Na nilishakwambia mimi sio ndugu yako.
Lakini kaka, unapoleta malumbano hayasaidii kitu, ungenisikiliza.
Kaka yako nani? Nilishakukataa mimi wewe. Na nilishakwambia usije hapa nyumbani kwangu.
Na unafuata nini?
Yamekuwa hayo.
Toka uondoke. Unachofuata nyumbani kwangu ni? Unachokangania ni nini? Yule jamaa kanizalilisha na wewe unaendelea kunizalilisha. Jamaa mimi anachukua binti yangu. La kwanza. La pili ananiambia eti ingia ndani. Kama binti yako anafaidi, na wewe njoo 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 nikushughulikie. Yaani mimi anishughulikie, yule anishughulikie. Ananidhalilisha katika jamii. Hapo unakuja eti kaka nataka kuongea. Toka sasa hivi.
Ila mimi nilikuwa nakwambia ungenisikiliza kilichonileta kitu gani?
Toka! Nikusikize nini? Au nataka kutokea na panga, si ndio? Nitakutokea na panga nakwambia.
Sasa yote anatokea wapi?
Kwenda bwana, mpumbavu wewe akili bwana. Yule mpumbavu na yule mpumbavu na wewe mpumbavu pia. Mtu asiyojitambua hata kidogo. Hujielewi. Alafu unakuja kuniletea uhuni hapa. Eti kaka nikusikize, nikusikize nini?
Wala hukupaswa kumbana. Anayehusika ni ndugu yako, namaanisha ni kaka yako. Nahisi kuna kitu mnagombania hapa, ila wanificha.
Ni kweli. Anataka kurudi kwenye chumba chake.
Sio chumba tu, hata hii nyumba anahitaji yeye awe mmiliki, na ukifanya mchezo atakuua.
Sasa tunafanyaje mganga?
Unapoingia vitani huhitaji kuchagua adui wa kumuua. Alikuwa mbele yako ni adui yako.
Sawa, lakini nikimuua sitakuwa mtu wa pili naua, na ukicheki huyu ni damu yangu.
Hiyo haina haja kujali, kwa sababu ukiacha kumuua yeye, yeye atakuua wewe. Kwa hiyo uko tayari kufa, sawa?
Angalia kinachowezekana.
Inavyoonekana wewe unahusika moja kwa moja na hili jambo. Haiwezekani Tausi anapotea alafu na wewe unaondoka uonekani tena.
Shemeji, mimi kama nilivyokuambia, niliondoka hapa kwa sababu ya matatizo yangu. Muda wote hapa nilikuwa sipo, ndo kwanza nimerudi na hizo habari ndo kwanza unanipa wewe. Sasa na usikaje hapo jamani?
Tena kwenye jambo hili naomba uwe makini sana, kwa sababu taarifa hizi zimetoka kwa mganga. Mimi na mama yake mdogo Tausi tumeenda kwa mganga na mganga ndo kasema Tausi alitolewa msukule na amefariki dunia. Sasa usifikiri mimi nyendo zenu wewe na Tausi sizijui. Habari za kujiuza, habari sijui za kuhangaika hangaika zote mimi nazijua. Sasa kama umempata mtu, umeamua umtoe kafara shoga yako ili ufanikiwe, naomba uniambie nani yupo nyuma ya hili jambo.
Yaani kwanza shemeji, ishie hapo hapo. Alafu kingine nataka kumjua huyo aliyokuambia kwamba sisi hapa tunafanya kazi ya kujiuza nani?
Ah, kwa hiyo unachukulia dunia ina siri, si ndio? Majirani wote hapa wanajua tabia zenu, kuwa mnatoka usiku mnaenda kufanya umalaya wenu alafu ndo mnarudi.
Oa bo. Hizo pigo za kike hizo. Nishakwambia tangu zamani, ndio maana siku hiyo sikuwa kuambia chochote. Hizo habari za kishangingi blaza. Unachukulia media ya kopa au sio? Unaona mimi Aisha Mashauzi. Au mambo akina John River blaza. Kwa hiyo unataka mimi mtaani kote hapa ujue kama mimi mbea, unataka uniweke wazi au sio?
Wadogo vipi wewe, mbona ingilia mkanda kwa mbele?
Sasa nalia mkanda kwa mbele wewe hizo unataka wewe mimi ni chambo. Mwa kila mtu hapa mtaani akipita ajue mimi mbea. Unataka nigombanisha jirani yangu?
Dogo sikia. Ah, maswala ujue hapo serious sasa hivi ujue. Yaani hapa ninavyozungumza mpaka sasa hivi mama mtu wangu inavyosemekana ameshakufa. Alafu huyu mbwa anahusika na kila kitu. Nyashi, naomba uniambie Tausi yupo wapi? Na kama hujui yupo wapi naomba unipe taarifa zake endapo utapoonana na mimi. Usitake kujua upande wangu mimi wa pili ujue.
Sasa shemeji, badala umekuja ili tatizo limetufika, tukae chini tujue tunafanyaje, tupange, tujue tunalitatua vipi. Wewe ndo namba moja unakuja unanilaumu mimi kwamba nimemtoa msukule. Una uhakika gani kama mimi nimemweka msukule wewe huyo nani wewe Tausi?
Nisha kupangilia. Asipoonekana Tausi utakuja kunitambua mimi ni nani.
Sasa shemeji, una akili timamu kweli wewe?
Sasa kama mimi chizi sina akili timamu, utaona.
Haya, niambie na wewe Kisebengo. Uso na haya. Wewe mwanaume mbona unaendekeza umbea wewe? Mbona una tabia za kike? Liangalie kwanza. Unakaa unaanza kusema mambo ambayo hayakuhusu. Yanakuhusu wewe. Kama tunajuza tulienda kudanga kwa babako.
Unaweka gani kama tunajiuza? Lione kwanza. Na tena ukome kutufuatilia mambo yetu, liangalie kwanza. Na ndio maana mfupi kama nuta nyo.
Najuta, wo najuta,
Nani? Sijafahamu. Hebu nenda kamwangalia.
najuta, wo najuta, najuta, yeah, wo najuta, najuta, wo mama, wo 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 wo. Najuta kwa maamuzi niliyoyafanya, najuta kwa maamuzi niliyoyafanyaga, najuta kwa maamuzi niliyoyafanya,